Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo niwaombe watu mnaoishi kule Singida, au kama wewe ni mzaliwa kule Singida, au una ndugu, una jamaa, una rafiki ambaye anaishi Singida, au wewe pia ni mtu wa Singida lakini hauishi Singida, na kuomba unisikilize kwa makini sana, na pia ujumbe huu ushare au ufikishe kwa watu ambao wanaishi katika mkoa ule wa Singida. Kuna kitu, kuna jambo, kuna ujumbe ambao Bwana amenituma nije nizungumze na watu wa Singida, maana kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya katika mkoa ule wa Singida. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 5 na mwaka ni huu wa 2024. Usiku wa kuamkia tarehe ya leo, Bwana akanionyesha, akanichukua kwa njia ya ndoto, kana kwamba nipo kwenye gari au nipo kwenye gari nikiwa nasafiri kutoka mkoa fulani kuja Arusha, na ilibidi tupite katika mkoa wa Singida, na baada ya hapo safari iendelee. Kwa nikaona ile basi limefika katika mkoa wa Singida pale stendi, alafu likaingia, na ghafla nikaangalia nje, kulikuwa na mazingira ya giza. Kwa mawazo yangu mimi nikajua hapa ni Arusha. Ikabidi nitoke kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa, ambayo ilikuwa ni siti ya nyuma, nikaenda kule mbele, nikamuuliza dereva, hapa ni Arusha? Akaniambia hapana, hapa sio Arusha, hapa ni Singida. Wakati narudi kukaa, nikaona hizi cruiser ambazo ni new model, gari hizi ambazo hata rais huwa anatembelea au mawaziri wakuu, hizi ambazo ni new model. Nikaona moja nyeupe imeingia pale Singida na kana kwamba kuna mahali inaelekea. Na ghafla nikaona ile cruiser ikapita chini ya basi letu, chini ya uvungu, ikapita ikatokea upande wa pili ikaenda. Nikasema hii nini hii? Bwana akaniambia ziko kama hizi 16 mpaka 50. Nikamwambia ni nini hii? Akaniambia kuna matajiri 16 mpaka 50 ambao wametajirikia katika mkoa wa Singida, lakini wazao wa Singida ni maskini. Sikia vizuri. Akaniambia kuna matajiri 16 na matajiri wengine 50, yani 16 mpaka 50 ambao utajiri wao wanaotoa Singida, na kila siku wanachukua utajiri wao pale Singida, lakini wazao wa Singida wataendelea kuwa masikini kabisa. Nikaona zile VX, nikaona zile cruiser new model mpya zipo 16 na zingine 50. Alafu nikaamua kuuliza swali lingine, kwa nini 16 na 50? Akasema kuna matajiri 16 ambao hao ni wakubwa zaidi, alafu na wengine waliobakia 34 hao pia ni matajiri ambao wametajirikia hapa. Baada ya pale nikasema anyway, mambo ya watu haya mimi hayanihusu, safari yangu mimi ni Arusha. Ghafla nikaona Bwana amenitoa kwenye ile basi, nikawa nje ile basi na nikawa pale stendi, alafu nikawaona vijana wawili wamekaa kwenye mlango wa kutokea pale stendi. Yaani katika ulimwengu wa roho ile stendi nimeona kama iko hivi, alafu basi liko hapa linakuja hivi, linaingia hapa, alafu linatokea hivi, alafu naondoka. Kwa hiyo nikaona kuna vijana wawili wako kwenye mlango huu wa kutokea hapa. Basi likija lizunguke lije hivi, mlango wa kutokea hapa, vijana wawili. Alafu nje ya ile stendi pia nikaona kuna vijana wengine ambao ni makundi ya vijana ambao vijana ni wanyang'anyi, ni wezi, ni wajambazi, ni matapeli, ni vibaka, yani ni vijana wahalifu ambao walikuwa na vizia. Akija mgeni, akitoka tu nje ya stendi, wamvamie, wachukue kila kitu ambacho ako nacho. Lakini pia nikaona na wengine ambao ni wachache wapo katika lile eneo la stendi. Lakini pia nikaona na mwingine mmoja ambaye alikuwa pale stendi, alikuwa tu ana safari zake. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba huu mji ni mji ambao kuna maovu yanaendelea, nikawa naamua kuondoka zangu kwa njia ya kuruka niondoke. Bwana akanizuia, akaniambia usiruke, usiondoke, nataka uangalie huu mji. Kweli nikaangalia ule mji, nikaona ni mji ambao ni mpweke sana.
Yaani mji ambao uko ni mpweke, uko ukiwa, yaani hakuna mtu, watu wametulia, ni mji ambao hauna maendeleo kabisa. Nikaona barabara hazina lami, yaani nikaona kabisa ni mji ambao bado ni pori, yaani ni mji ambao ni mpweke, hakuna maendeleo ya aina yoyote. Bwana akaniambia, sikiliza sauti ya mji. Kweli nikasikiliza, nikasikia uovu, sauti ya uovu, kwamba huu mji ni uovu. Nisikilize, nikasikia huu mji ni uovu, yaani kuna uovu upo katika ule mji ukiendelea, watu wanafanya mambo yasiyofaa, mambo ambayo hayampendezi Mungu. Niliposikia yale, nikawa naharakisha kuondoka, maana sitaki kukaa mahali pa ovu. Vile tena nataka kuondoka kwa njia ya kuruka, Bwana akanizuia tena, akaniambia hapana, usitoke, nataka usikilize sauti ya huyo kijana aliyoko nyuma yako, alafu uende ukaiambie Singida. Nikamwona yule kijana ambaye alikuwa ana safari zake, nikaona amenifuata nyuma. Yule kijana akasema neno moja mara tatu, una siku moja ya kutubu, una siku moja ya kutubu, una siku moja ya kutubu. Nikasikia sauti, baada ya pale nikaamua tena kuondoka, niruke, niondoke. Bwana akanizuia tena, akaniambia hapana, usitoke, nataka usikie sauti nyingine nayo izungumza juu ya mji wa Singida. Bwana akaniinua, akanipandisha juu kidogo, nikawa naona sasa ile stendi kwa chini hivi, alafu nikaona majengo mawili kulia na kushoto ni meupe. Alafu Bwana akaniambia nataka Singida kuwe na free fair church. Free fair church. Singida ili ikombolewe lazima kuwe na free fair church. Kwa lugha hii hii ya wenzetu wa Uingereza ndio nikaisikia ikizungumza free fair church. Baada ya pale ndo nikawa naruka niondoke na nikashtukia hapo. Ninaomba mnisikilize kwa makini sana watu wa Singida, especially watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Naomba pia nisitafsiri, niende moja kwa moja kwenye ujumbe. Niende moja kwa moja kwenye ujumbe. Bwana ananiambia mna siku moja ya kutubu. Singida kuna uovu unaendelea. Singida maovu yanaendelea kwa vijana, lakini pia mji wa Singida unalia maovu. Nimesikia kabisa sauti ya maovu inazungumza. Singida mnisikilize, wachungaji mnisikilize mlioko Singida, mapadri mlioko Singida, masista mlioko Singida, mitume, manabii, wainjilisti, walimu mnisikilize. Singida ina sauti ya uovu. Narudia tena, Singida ina sauti ya uovu. Ndio maana Mungu ameizuia Singida isiwe na maendeleo. Nikaona kabisa Singida imezuiliwa isiwe na maendeleo. Singida nikaiona ipo na upweke. Mnisikilize watu wa Singida, msidharau haya ninayosema. Mna siku moja kutubu. Kuna jambo Bwana atakwenda kulifanya. Hakuniambia ni jambo gani, lakini kuna tukio ambalo Bwana anakwenda kuipiga Singida. Narudia tena, Singida mnakwenda kupigwa na Mungu. Bwana akanionyesha watu wanakuja Singida wanakuwa matajiri, lakini wazawa bado nyinyi ni masikini. Narudia tena, ndicho ambacho nimeonyesha. Kuna matajiri 50 ambao wanafanikiwa kwa kupitia Singida, lakini wazawa wa Singida bado mko pale pale. Mko pale pale na umasikini wenu, mko pale pale na shida zenu. Bwana ananiambia kuwaokoa hapo Singida mna siku moja ya kutubu. Narudia tena. Okay. Wachungaji mnisikilize ninachoongea hapa. Wachungaji mnajua kabisa kwenye kitabu kile cha Hesabu Mungu anazungumza kwa ndoto. Na kabisa hii ndoto ichukue alafu wewe mwenyewe ipime. Utagundua ni nini ambacho Mungu anasema hapa. Singida mna siku moja ya kutubu. Mna siku moja ya kutubu. Singida hamtatoboa, hamtafanikiwa, mtakuwa ni mji wenye ukiwa miaka yote, wakati Bwana amewawekea utajiri. Wanakuja watu wengine wa mikoa mingine wanakuja hapo, wanafanikiwa, wanaenda. Nyie mko vile vile. Wanakuja watu wa nchi nyingine, wanakuja mahali hapo, wanafanikiwa, wanakuwa matajiri, nyie mko pale pale, kwa sababu mji wenu unalia uovu, mji wenu unaongea uovu. Kuna vibaka, kuna wezi, kuna utapeli, kuna dhuluma Singida. Mimi nasema kile ambacho nimeonyeshwa. Kama mtanichukia sawa, lakini mimi nawaambia kile ambacho Mungu amenituma niwaambie. Singida inaongea uovu, inazungumza uovu. Nimeona vijana matapeli, nimeona wanyang'anyi. Singida kuna unyang'anyi, kuna unyang'anyi. Bwana ameniambia Singida kuna unyang'anyi, kuna dhuluma, kuna utapeli unafanyika hapo. Lakini anga la Singida linazungumza uovu, linaongea uovu. Yaani Mungu anasikia uovu kwenye ardhi ya Singida. Mungu anasikia uovu kwenye ardhi yenu. Mungu anasikia sauti ya uovu kwenye hiyo ardhi. Bwana ananiambia niwaambie, Singida na siku moja ya kutubu. Nikitafsiri siku, maana yake mna muda mchache wa kutubu. Narudia tena, Singida mna muda mchache wa kutubu. Otherwise, cha kwanza mtaendelea kuwa masikini, huo mji utaendelea kuwa na ukiwa. Cha pili, kuna pigo linakuja Singida. Singida Bwana anakwenda kuwatandika, Bwana anakwenda kuwapiga. Mnisikilize vizuri, mnisikie vizuri. Dar hapa waliambiwa na bwana mmoja anaitwa Nabii Musa kwamba Dar inapigwa. Wakaanza madharau, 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 mambo yameanza kweli. Ingawa ndio kuna mtu ambaye amesimama kwa ajili ya mji wa Dar. Kwa hiyo Mungu amesogeza mbele ili kuruhusu watu wa Dar waanze kumcha Mungu. Mnisikie Singida, mnisikilize, mnakwenda kupigwa. Mimi sijui mtapigwaje, lakini Bwana ameniambia wakawaambie wana siku moja, wana siku moja ya kutubu. Tafsiri ya siku moja maana yake mna muda mchache kimwili, mna muda mchache, mna muda mfupi sana wa kutubu. Na huo muda ukisha tu na hamjatubu, ambacho kinakwenda kutokea ni mapigo yanashuka Singida. Singida mtalia, mtalia sana. Wamama wa Singida mtalia, vijana mtalia. Nimeona kabisa watumishi wa Mungu wanaondoka, watumishi wa Mungu wanaondoka. Narudia tena mara ya mwisho, Bwana akaniambia Free Fair Church. Okay. Free Fair Church, ukitafsiri hili neno kwa Kiswahili ni kanisa la ukombozi wa haki. Kanisa la ukombozi wa haki ni kanisa lenye uhuru wa haki. Kuwa na kanisa lenye uhuru wa haki. Makanisa ya Singida hamhubiri haki. Watu wanadhulumiwa, wachungaji mnaangalia. Watu wanaangamizwa, wachungaji wa Singida mnatazama, mnaangalia, alafu mnamezea, mnapiga kimya. Mapadri, masista mlioko Singida, watu wanaangamia, watu wanateseka, watu wanadhulumiwa, lakini nyinyi mmekaa mnaangalia na kanisa lipo. Bwana anambia Free Fair Church, kanisa la uhuru wa haki, kanisa la uhuru wa haki. Singida panatakiwa paanzishwe kanisa la uhuru wa haki, au makanisa ambayo yapo Singida yaanze kutembea katika uhuru wa haki, yaanze kuzungumza uhuru wa haki. Mnisikie Singida, ni Bwana amenituma kwamba mbadilishe hayo makanisa, muanze kufanya Free Fair Church. Ndicho kitu Bwana ameniambia. Okay. Haleluya. Mimi sijui nisemeje, sijui niongeeje, sina lugha nyepesi ya kuambia mnielewe, lakini ni Mungu ameniambia Singida mna siku moja ya kutubu, na kama hamtofanya hivyo Singida itaendelea kuwa na ukiwa, itaendelea kuwa ukiwa, Singida itaendelea kuwa pweke. Lakini pia kuna pigo ambalo linashuka Singida. Lakini Bwana akaniambia Kawaambie Free Fair Church. Watu wanaonewa, nyie mnaangalia. Wachungaji mnaangalia. Watu wanaonewa, maaskofu mnaangalia. Mapadri mnaangalia. Ndio. Watu wanaonewa, manabii wa Singida mnaangalia. Wainjilisti mnaangalia, mnachukua tu hela, mnachukua tu sadaka, lakini mambo ya adili mmeacha. Kumbuka pia Yesu akawaambia watu, mlifaa kwanza muangalie mambo ya adili, alafu ndio zaka. Adili ni jambo la kwanza. Nyinyi hamwangalii adili. Nyinyi mmekaa kwenye zaka, sio dhambi, ni mojawapo kati ya nguzo za kanisa kuwa na zaka, lakini nyinyi mmekuwa kama Mafarisayo, mmeacha adili, mmehamia kwenye zaka tu. Mnaangalia maisha yenu na watoto wenu na familia zenu, hamwangalii raia, hamwangalii watu. Bwana ananiambia Free Fair Church. Free Fair Church. Singida inakwenda kutandikwa. Lakini watu wa Singida mkikataa hili, Bwana atawaondoa watumishi wa Mungu wote Singida, alafu Singida inakwenda kutandikwa. Mnisikilize, mnisikie Singida. Kama mji wa Singida ukikataa kutubu, Bwana atawaondoa watumishi wa Mungu wote. Watabaki watumishi wa shetani, watumishi hawa wa mchongo, wasakatonge, wasakahela, hawa ndio ambao watabaki hapo. Alafu Bwana anakwenda kutandika mkoa wa Singida. Siko hapa kuambia neema inatosha, rehema ipo. Tubuni. Tubuni mumrudie Bwana. Singida tubuni, mtubu. Nyie mnajua. Mnajua mnachokifanya, mnajua mnachokifanya, mnajua. Singida mnajua mnachokifanya. Mnajua na mnaelewa. Acheni. Acheni. Singida acheni, acheni kitu. Bwana anakwenda kuwapiga. Tubuni. Acheni uovu. Mtubu. Mimi ni mjumbe wa Bwana na Bwana amenituma niwaambie, acheni. Mnashambulia wageni, mnadhulumu wageni. Akija mtu Singida huko, nyinyi mnamdhulumu, mnamtapeli, mnamfanyia fitina, mnamfanyia unafiki, mnawaangamiza wageni. Na hawa wageni Bwana amewapa kubarikiwa kwenu, na nyinyi mbaki kuwa masikini kwa sababu nyinyi mnafanya maovu. Bwana ananiambia acheni. Nikaona vijana vibaka, vijana waizi, vijana matapeli wamesambaa, wanasubiria mtu atue wamtapeli. Acheni Singida, acheni, mnaenda kutandikwa nyie, mnapigwa. Acheni haya mambo. Mimi siko hapa nikwambia kwamba unajua Bwana anabariki Singida. Nimeambiwa ni hivi, wana siku moja ya kutubu. Nimeambiwa Singida ina siku moja ya kutubu. One day, one day, siku moja ya kutubu, ambako hii siku nikitafsiri katika nyakati, maanake mna muda mchache sana, sio katika hesabu za Mungu. Maana hesabu ya Mungu siku moja ni miaka 1000, sio kwenye hesabu ya Mungu. Na itafsiri kwenye nyakati pale, kwenye mambo ile ya kwenye Mhubiri pale 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8, kwamba mna muda mfupi, mna muda mfupi wa kutubu. Na kabisa inawezekana huo muda usizidi mwaka mmoja, yaani mwaka usizidi, muwe mmeshatubu. Otherwise baada ya hapo Singida mnakwenda kutembelea kipigo cha hali ya juu ambacho hamtaamini. Mji wote huo utalia. Sasa mchague kutubu, kunisikiliza, au msitubu, muendelee na uovu wenu. Ardhi yenu inalia, anga lenu linalia. Bwana ananiambia Singida tubuni na Bwana atawainua. Anzisheni Free Fair Church. Makanisa ambayo mko Singida, anzeni kuhubiri injili ya ukombozi wa haki. Anzeni kuhubiri injili ya ukombozi wa haki. Anzeni kuhubiri injili ya ukombozi wa haki. Barikiwe sana. Amen.